Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi الكرام الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ثم الصلاة والسلام على من انتبه بنفسه فصح انتباهه، وافتخر بنفسه فصاح افتخاره، حيث قال: ومن لم يصلي علي فلا صلاة عليه، وعلى آله وأصحابه من بعده. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. أوصيكم يا معشر الإخوان، na kuhusieni ninyi ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu. Alaikum bitaati dayan, jilazimisheni sana kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iyakum an tuhmilu awqatakum, tahadharini sana na kuzipuuza nyakati zenu. Fatandamu yawman ala ma fatakum, mtakuja kujuta siku moja juu ya yale yaliyopita. Ma ahsana ta'atu lishubban, ni uzuri ulioje kufanya taa kwa ujana. Fas'au litaqwa Allahi ya ikhwani, fanyeni haraka kumcha Mwenyezi Mungu enyi ndugu zangu. Wa khairu khisali lmari ta'atu rabbih, na bora ya mambo ya mtu ni kumtii Mola wake. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, wala hapana kheri kwa mtu ambaye anakuwa kwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kumaasi. Ibadallah, waja Mwenyezi Mungu watukufu, tadabbaru ma qala rabbukum, zingatieni aliyesema Mola wenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba yetu ya leo tutasoma aya hii tuliyoitanguliza au kipande cha aya, halafu ikatosha kwa ujumbe wa leo, kama inavyoelekeza utaratibu na utaalamu wa hutuba. Isome nukta kidogo tu, halafu tuondoke na ujumbe. Ikizidisha muda tena nakuwa ni mahubiri tena hayo. Kwa hiyo tutachukua kipande kidogo, halafu turidhike nayo, tufanyie kazi, ndio Ijumaa inavyotakiwa. Tumetanguliza aya katika Suratul Ahzab. Mwenyezi Mungu anasema katika aya hiyo, anazungumza na waumini na kinachotakiwa wafanye waumini. Mwenyezi Mungu ameanza kuwaita waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao tayari mmemwamini Mungu, ndo anazungumza na nyinyi, ili mbele ya aya ikufae, ili jambo lako liwe jepesi kutekeleza katika aya ile, kwanza lazima uwe muumini, ndo kaanza nao. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Lakini waqulu qawlan sadida, waqulu, nasemeni waumini nyie, qawlan sadida, maneno yaliyoepukana na uongo na batili ya sawa sawa. Ndio hotuba yetu tutaishi hapo leo. Kwanza, kabla ya kuangalia huyo anayosema maneno ya kweli, kwanza kumcha Mungu, kisha aseme ukweli. Je, kila mtu ana sifa hiyo ya kusema ukweli? Naweza kujipata kuwa mkweli na akamuogopa Mungu pasi na kuwa na sifa ya uumini kwanza? Ili mtu amuogope Mungu lazima kwanza amwamini, na Ndo hapo kunazalikana kitu kinachoitwa, kwanza tutambue akhlaqil mu'min, sifa na tabia za muumini zikoje. Sifa za muumini wewe zikikidhi hizo, basi wewe kumwogopa Mungu, kusema ukweli, basi ni jambo jepesi kwako. Lakini kwanza ujipambe na sifa za muumini, na tumejazana hapa, walillahi alhamdu, tunadhania dhana iliyoshinda kwamba sisi ni waumini sawa sawa, 100%. Jisikilize sifa za waumini kwanza, unazo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo yake, hadithi yake ndefu, anasema inna min akhlaqil mu'min. Tuko katika ya ayyuhalladhina amanu, tunatafuta kwanza sifa za waumini kwanza, tusiende mbele kwa haraka ya aya kabla ya neno. Inna min akhlaqil mu'min, hakika miongoni mwa tabia za muumini, jambo la kwanza, quwwatan fi dini, kuwa na ithbati katika dini. Muumini lazima ashikamane na dini yake, na hakuna cha thamani kwake yeye zaidi ya dini. Ikibidi muumini huyo kuacha mali yake ili Uislamu uende mbele, yuko tayari. Tayari huyu ni muumini, kwanza quwwatan fi dini. Lakini wa hazman fil din, awe na msimamo katika dini yake, isiyumbishwe yumbishwe dini yake, awe nayo msimamo nayo, lakini pia dini hiyo aieneze kwa busara na wala asitumie nguvu kubwa wala akaleta uzembe ikaonekana mchezo mchezo. Wa hazma fil din, lazima uwe na msimamo na dini yako. Mimi Muislamu bwana, isipatikane muda, kuna baadhi ya mambo yanapita kati, unashangaa na Muislamu anayafanya huyu. Kuwa na msimamo na dini katika machungu, kuwa na msimamo katika mambo ya kheri na ya raha, kuwa na msimamo katika dini yako. Wa imana fil yaqini, na awe na yakini katika anachokiamini kwamba mimi ninaswali atanilipa Mungu, sifanyi mchezo mimi. Kwa maana hiyo anaweza akaacha shughuli zake, anaweza akaacha mambo yake, anaenda kuabudu kwa sababu ana imani anachokifanya huyu. Lakini wa hirsan fi ilmin, muumini ana shauku ya kujifundisha dini yake. Muumini hawi mjinga wa dini, muumini hawi mjinga wa ibada. Anakwenda msikitini, swala yenyewe anakwenda kwa sababu watu wengi wanaingia msikitini na mimi nimezaliwa Muislamu, basi anaingia msikitini, swala yenyewe hajui, uongo anakosea, hata kujistiri mali watoni kule wenyewe hajui, anakuja kuswali, anajiita muumini. Huyu kesho akisema uongo usishangae, kwa sababu elimu yenyewe ya dini yake haijui. Wa hirsan fi ilmi, lakini wa kasban fil halal. Muislamu hali haramu. Muislamu bwana, hata kama leo hana chakula cha leo, hawezi akamwibia mtu. Yupo kwenye kampuni fulani na yeye ndo kakabidhiwa kitengo cha kupata pesa na hana, basi huyo ashinde na njaa au atumie njia iliyo bora, lakini sio kuiba tu kwa sababu kakosa huyu. Na Bwana Mtume kakemea vikali kula haramu, na maisha mengi watu wanaendesha maisha yao kwa haramu haramu. Bwana Mtume swalla sallam anasema ayyuma lahmin nabatat fil haram fannaru aula biha, nyama yoyote iliyoshiba imenenepa kwa ajili ya chakula cha haramu, basi hiyo lazima ingie motoni kwanza, asafishwe. Kuna yoyote anaweza kumudu moto wa Mungu? Haramu leo kitu gani? Yani watu wanakula mambo ya haramu, watu wanafanya michezo ya haramu wapate riziki. La haula wala quwwata illa billah. Muumini huyo atamwogopa Mungu kweli huyu? Hivi huyu tukimwambia sema ukweli atasema ukweli huyu? Anakula haramu, nyama imekuwa mwili wake ni haramu kwa sababu umeoza kwa kula haramu. Kila mtu ajichunguze. Innal mu'mina min ibadillah, hakika muumini jamani ni katika waja wa Mungu. Sasa basi, wala yahifu ala man yubghidu, muumini asimdhulumu na kumtesatesa yeyote, hata kama anamchukia. Hata kama wewe ni bosi wa sehemu fulani unamchukia, lakini haki yake iko kwako, basi mpe haki yake itimie. Isije ikawa kwa sababu huyo simtaki na simpendi na tupatani naye, basi na haki yake inapotea. Uongo. La yahifu ala man yubghidhu, hamdhulumu hata kama anachukiana naye, anampa haki yake tu. Mambo ya ugomvi yataendelea, kama ataendelea yataisha, haki yake apate. Lakini wala yasam fi man yuhibbu, wala yasam fi man yuhibbu, muumini hapati dhambi kwa sababu ya mpenzi wake. Fulani ni rafiki yangu, lakini fulani huyu Anafanya batili, naona kwa upande wake, unajua huyu bwana anafanya kosa, lakini tu kwa sababu ni rafiki yangu nitafanyaje bwana? Unakaa kwenye batili, sio muumini wewe. Wala yu'tham fi man yuhibbu, muumini hapati madhambi kwa sababu ya kumpenda mtu bwana. Ukimuona kuna jambo analifanya la haram, basi mwambie ukweli, huyo ndo rafiki wa kweli. Usiwe naye katika haramu vile vile, la, utakosa sifa. Lakini muumini anasema wayatarifu bilhaq, muumini anakubali haki wa illam yushhad alayhi, hata kama haki hiyo kaambiwa mbona hili ni haki na limethibiti kuwa ni haki, na hata kama halina maslahi na yeye ni haki, anakubali haki muumini. Lakini muumini wala yatanabazu bil alqab, muumini hawaitani majina yasiyofaa. Tumekatazwa kuitana majina mao ya kuudhiudhi, ya kutwenza watu, haitakiwi. Usimuite mwenzako jina akajisikia vibaya mbele za watu na muita jina baya bwana. Uislamu umekataza, iko aya kabisa. Mwenyezi Mungu anasema katika aya ndefu, mwisho kipengele tu, wala tanabazu bil alqab. Tena akamalizia akasema bisa lismul fusuqu ba'da al imani, na sisi tumeamini. Mwisho akamalizia waman lam yatub, kama hakuacha kumuita majina mabaya mwenzake, faulaika humu dhalimun, ndo kajidhulumu huyo, bimaana hana haki wala thawabu. Lakini katika sifa ya muumini, wala yahsud, muumini hamhusudu mwenzake. Waislamu leo wanahusudiana, kisa mwenzako kafungua duka, mwenzako kafaulu, mwenzako kafanya biashara, mwenzako kapata kadha, unamhusudu. Muislamu haitakiwi kuhusudu, na husda Kiswahili chake kichepesi tu ni kutamani neema aliyokuwa nayo mwenzako imtoke, alafu wewe wape hamna, hata kusaidiana na kuwaje? Basi mwenziwe kapata, basi inawezekana siku moja ukalia shida akakusaidia. Wamuonea choyo na husda na aini hakuiko. Husda bimaana aini ipo, na mtu anaweza kumkusudu mtu na mambo yakawa sio kweli. Muislamu hamhusudu mwenzake, bali muombea dua. Mashaallah, kainua kibanda chake fulani, anamuombea dua bana. Fulani kapata mtoto, alhamdulillah. Fulani kapata biashara yake ya kuendesha maisha yake, si tena alikuwa mtaani hana hata cha kuendesha maisha, na wafurahi watu wakaivu, wanataka waibe hawa. Unataka wenzako wadhalilike, uone raha wewe, badala ya kushukuru mwenzako kapata chochote cha kuendesha familia, basi unaanza kuleta hasad. Muumini la yahsud, hamhusudu mwenzake kama. Lakini wala yat'anu alayhi, wala yat'anu, muumini hamlaani laani mwenzake, wala yat'anu, hamtii dosari dosari, fulani familia yake kadha, fulani wanaye kadha, yule naye nyumba, yule naye mtu, yule naye kadha, yule ni fulani. La haula wala quwwata illa billah. Aina tadhhabun, Waislamu mnakwenda wapi? Nani asiye mapungufu hapa na nikakamilika? Mmoja tu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arjalu wa insanu kamil. Sisi wengine wote tunasubiri, kila mtu ana mapungufu yake bwana. Mbona unaanza tena kumtiatia dosari kwenye maisha yake? Na huyu ni binadamu na hawezi akanyoka pale. Ukiona haendi sawa, mwelekeze. Sasa unaanza kumtia dosari mbele za watu. Wewe ni muumini, unakuja kuswali swala tano, unatiatia wenzako dosari. Muumini wewe, swala tano sijida imetendeza mbele. La haula. Usimtietie dosari kwa sababu wewe mwenyewe pia una dosari zako bwana. Bilisanika la tadhkuru bihi aurata mri'in fakulluka auratin walinnasu alsunu. Unataka iwe hivyo, lakini wala yal'an, usimwapize mwenzako. Yule hataki kuswali siku hizi kadha, yule ana kadha, unamtiatia laana mwenzako kisa ya mapungufu yake, basi muombe dua. Ikiwa Mungu mwenyewe Firauni alimtuma Saidina Musa na mwenzake akamwambia, nendeni bwana yule mkaambie, faqula lahu qawlan layyina, la haula, mkamwambie Firauna kutokana na mambo yote aliyofanya, innahu tagha. Mungu aeleza Firauna innahu tagha, alipituka mipaka unayojua wewe. Kila dhambi au hakuna dhambi inayofikia alichokifanya Firauni ya kujiita yeye ni ana rabbukumul a'la, yeye ni Mungu. Hakuna anaweza kufikia dhambi hiyo bwana. Lakini bado Mungu anamwambia nendeni mseme naye qawlan layyina, faqula lahu qawlan layyina. Mungu anasisitiza msije mkakosea, ndio maana karudia qawlan, faqula qawlan, kairudia hapa, maana yake msije mkakosea kumwambia.
Mwambie qawlan layyina la'allahu yatadhakkar au yakhsha. Huyo ni Firaun. Je, mimi na wewe makosa mangapi tunayo sisi bwana? Tusipende kulaaniana tukiwa kama sisi ni Waislamu, tusitiane dosari. Lakini muumini huyo wa fi salatin mutakhashia, katika swala yake ni mwenye kunyenyekea. La haula wala quwwata illa billah. Imekuja aya nzima kwa kuonyesha sisi tuliomwamini Mungu tumefaulu. Kasema qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini, na tunazungumzia waumini hapa, sifa zao. Ehe, sifa ya kwanza alladhina hum fi salatihim khashi'un, alladhina hum fi salatihim, wale ambao katika swala zao, ndani ya swala zao ni wenye kunyenyekea waumini hao. Jamani, waumini sisi ndio waumini wanayetajwa hapa kweli ya Mtume? Au waumini sisi tunaswali hapa kuuza huko huko, twanunua huko huko, twaoa, twafanya yote sisi, lakini ndani ya swala khushu iko wapi? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekeza, hawezi kupokea Mwenyezi Mungu swala ya mtu anayeswali kaghafilika. Mtu anaswali anapeleka alhamdu huku kule tahiyatu, kaghafilika, swala hii itiwe tiki. Basi tutakuwa mchezo tunayo. Kwa hiyo swala lazima mtu au mutakhashia, tena amehudhurisha nia katika swala. Usishughulike na chochote bwana, mawazo yako kama binadamu, lakini isiwe sasa swala nzima ni mawazo matupu. Hiyo swala kweli ndo sifa hiyo nayo, jiangalie. Ukiwa unaswali rakaa mbili zote uko hadhir, basi mshukuru Mungu. Kuna watu raka moja wamalizi washatoka kwenye swala hapo, anakuja kushangaa salamu alaikum ya imamu, na yeye anaunganisha. Alladhina hum fi salatihim miongoni mwa sifa za waumini, wa fi salati mutakhashi'a, katika swala wananyenyekea. Bimaana kuanzia adhana inaadhiniwa, wao wakiwa vijiweni, wakiwa majumbani, washanyenyekea. Tunaitwa, wameshafunga biashara zao, wale wenye nyumba zao washamaliza shughuli zao, wekeni twendeni tukaswali. Mutakhashia bwana, wale katika swala wenye kuheshimu. Leo swala kitu gani inaadhiniwa, tunapiga story na adhana yenyewe inaadhiniwa, alafu watu wanaongea inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Misiba mingi sio kufiwa tu, adhana inaadhiniwa, mtu anapiga story. Kuna nini baada ya adhana? Wito wa Mungu unaitwa wewe. Basi kama ni muumini kweli uitike, acha mambo yako, ujue kweli huyu fulani ni muumini, hata kama wateja wamekuwa wengi. Bwana jamani, muda wa swala sasa unafunga duka lako na kuswali. La haula, waumini hao, jichunguze. Lakini si swala tu, kwa sababu swala na pacha wake. Anasema wa fi zaka ila zakatin musri'a, ila zakatin musri'a. Angalia herufi iliyotumika ila, bimaana wewe kutoa utoto kata wewe, sio mtu aje kuombe. Na hata ikitokea mnachangishwa mchango, sitokee mpaka mtu atoe aya ngumu ngumu, jamani tunaenda motoni, si kitu gani ndio mtu anatoa. Ila zakati mwenyewe musri'a, anafanya haraka, kielekezo, jamani kuna umeme haraka, jamani kuna yatima nyumba hii haraka, kuna kadha haraka. Muumini hasubiri asukumwe sukumwe eti ndo atoe zaka atoe sadaka, la. Sifa ya mwisho kwa leo, kwa sababu ziko nyingi kama tulivyosema, anasema qani'an bima la, anatosheka na kile ambacho Mwenyezi Mungu kamruzuku. Bila kuwa na subira na kutosheka, basi wewe unaweza ukaiba, na kila siku utaona riziki yako haitoshi, na kweli hakuna riziki inayotosha mpaka unakufa. Hakuna aliyosema bwana, mimi nimetulia sasa hivi, nimetulia nasubiri kifo, hata kama anazo haipo hiyo. Kwa hiyo ulichojaliwa na Mungu ndo haki yako hiyo, lakini tosheka nayo, usiitie tena shubha shubha katika riziki, usije ukalisha wanao chakula cha haramu, kwa sababu haramu wanatuambia wazee zetu, sio katuuliza dalili iko wapi. Wazee wetu wanatuambia laana au haramu ni vizazi saba, wanatuambia. Sasa umemlisha mwanao haramu, itaita huko mpaka wajukuu wa saba. Huyu bwana huyu babu yake alikuwa kadha, kwa sababu wewe ndio ulianza na wewe ndio damu, na damu ndio ilivyo irq dasas, mishipa inagonga bwana, damu hufuata mkondo siku zote. Na ndio maana Ummu Salama miongoni mwa usia wake alikimuhusia mumewe Abu Salama, anamwambia wewe ukienda kutafuta riziki, basi ukikosa rudi, tutazuia sisi njaa, tutavumilia sisi siku moja.
Lakini usije ukasema mimi nitarudi nyumbani ukadhulumu kaiba. Sisi hatuwezi kuvumilia moto, kwa sababu yoyote aliyokula haramu lazima aingie motoni, lazima, hata angalau kwa muda mchache, lazima aingie motoni ili nyama isafishwe. Haingii moto peponi mtu akiwa na nyama ya haramu. Ya ayyuhalladhina amanu, tushajua sifa zetu walioamini. Jambo la kwanza sasa, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu nyinyi waumini, mcheni Mwenyezi Mungu. Bimaana fanyeni yote aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, ikiwa sala kutekeleza kwa wakati, lakini pia ijtinabu na wahihi, tujiepushe na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kwa ujumla wake. Katika hadithi iliyokuja inatuambia mkiambia yale yote mliamrisha yafuateni kiasi mwezavyo, lakini katika haramu acheni moja kwa moja. Haijabagua hii haramu gani, ndogo kubwa, haramu haramu, acha. Halali halali, fanya. Ittaqullah. Mkishamcha Mwenyezi Mungu, sasa nyinyi katika maisha yenu mnatendeana miamala, na miamala haiwi kimya kimya, jambo ipo ya kimya kimya, lakini mara nyingi ulimi unahusika au mdomo. Ndio Mungu anasema waqulu, semeni qawlan sadida, maneno ya sawa sawa, usipindishe maneno, usiseme uongo kwa sababu mwanangu, usiseme uongo kwa sababu rafiki yangu. Waqulu qawlan sadida. Mkifanya hivyo, jawabu lake yuslih lakum, Mwenyezi Mungu atakutengenezeni mambo yenu, na kila mmoja na mambo yake hapo. Hakuna asiye mambo, labda aliyokufa. Wote mna mambo yenu, mipango yenu. Sasa mambo yako atakayo sawa, basi mche Mungu, yuslih lakum, atakutengenezeni mambo yenu. Lakini kubwa zaidi kuliko wayaghfir lakum dhunubakum, na hakuna si makosa, Mwenyezi Mungu atakusameheni makosa yenu. Mwisho wa man yuti llaha wa rasula, atakayemtii Mungu kwa kutekeleza yote aliyosema Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, hakika ameingia peponi, hakika amefaulu kufaulu kuliko kwa kukubwa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sifa za waumini, na kisha yale yote tunayofanya tuyafanye hali ya kuwa sisi ni waumini. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'azim fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faz wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله من سماق اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. قال الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على النبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله وصحبه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأسر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى سائر الأواب النبي بصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن من استحيا منه ملائكة الرحمن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم ارض جميع الصحابة الكرام أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا في أوطاننا يا أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.